Sister, nakushukuru sana dadangu, nilikuwa naumia sana dadangu, niko tayari kukusaidia. Nakushukuru dadangu, asante sana da sister.
Sawa, inuka tuongozane.
Poa da sister, twenzetu.
Imamu Mchawi, Imamu Mchawi.
Uwe uwe, mwana kwa mfalme, hivi huu unyonge taufuga mpaka lini pasipokuwa na mafanikio? Kwa nini tusifanye kilichotuleta kwa mabavu, tukalimaliza kwa upesi, tukarudi katika bonde la Ufa? Huruma sio malezi. Ingumi yangu mbibi jikugoga wandu fijo fijo.
Machibya, tumetoka mbali sana na safari yetu ya kutoka huko kwenye himaya yetu ya Bonde la Ufa kuja katika himaya ni kwa ajili ya mimi kuja kumuona mke wangu mtarajiwa Sara. Lakini cha ajabu, baada ya kufika huku nimekutana na utofauti mkubwa. Yule mzee anataka mimi nimuoe Malkia Jui.
Yaani hujisikii? Mbona hujisikii kabisa? Kwa hiyo hujisikii.
Sasa mimi nachukuaje vifurushi umekuja navyo sijajua kwenye vifurushi kuna nini? Ukuta umevaa mikoba na babako shalisishwa, mimi nipokee mikoba uchawi? Nataka.
Nitaondoka. Unajua nitaondoka navyo? Zawadi yako.
Dafatu. Ya kwangu hii?
Tena sasa. Angalia mwenyewe kwa macho yako mawili. Kaka amefanya vitu. Unajua sikuamini. Ai.
Jamani. Kajuaje kama napenda?
Upo.
Na ninapopenda manukato. Kajuaje kama napenda hii perfume?
Aliniuliza mdogo wako anapenda nini? Nikamwambia vichache, lakini nimekuja kushangaa alivyojiongeza. Ah, baba hatari yule. Hey! Tena sasa kwa taarifa yako, leo niliamua kutoka naye. Kilichotokea, kaka anajua vitu. Baba yule jamani, sijui alichelewa wapi. Baba najituma. Unajua ni konki. Yaani kama ni mwalimu wa mapenzi, ah, basi yule. Eti wanasema duniani hakuna mwalimu wa mapenzi. Haki ya Mungu ni uongo. Leo ndo nimejua mapenzi ni nini. Nimeenjoy, nimepata ladha ya mapenzi. Sio wewe baba yako kakosa. Maana kitaka mapenzi mpaka mkwidane, yeye ni kukubaka tu. Awe ndugu yangu. Kwa kweli hapo yani moyo wangu burudani mwepesi. Yaani najihisi. Pole.
Dafatu.
Unajua fika kufanya tendo na mtu usiyempenda ni maumivu makubwa sana. Raha ya tendo ufanye na mtu ambaye unampenda, unahisia naye. Unazungumzia habari za Kakoso. Huyo Kakoso si ni kibaka tu. Linafanya kwa ajili ya kujifurahisha yeye, lakini hajali hisia za mtu mwingine. Kiukweli umeniozi.
Ah, jamani mdogo wangu, basi usinune. Si yupo mtu baba yako, si yupo Kakoso yule.
Tutakosana. Umekuja na zawadi, nimefurahi, nimeenjoy, umeniletea zawadi. Sasa hivi unaharibu hali yako kumtaja Kakoso wako, tutauziana.
Sasa kidogo tu anakupa.
Sitaki. Namchukia kama nini mzee. Ametoa zawadi sasa hivi anataka kuniuzi kumtaja huyu mzee Kakoso. Dafatu. Kwa hizi zote za kwangu sio? Kiukweli Mungu ambariki shemeji yangu. Sasa kunakoelekea tunagawa zamu. Mzee Chimwagu siku mbili kwako, siku mbili kwangu.
Kwa nani? Huyu huyu. We, huyo sio Kakoso mama. Kumbuka hilo. Sio Kakoso. Ha?
Kizuri kula na ndugu yako. Kama tumeweza kumshare Kakoso na huyu tunamshare.
Hapo ndugu yangu tutauana. Ndugu yangu, yani hapo hatuwezi kushare na mtu yoyote yule. Yani sio wewe tu, dunia nzima hayupo. Huyo ni wa kwangu peke yangu. Elewa hilo.
Kwa nakupima tu, kumbe una wivu.
Hapo roho yangu iko hivi. Muda wote maini sina huko. Sana sikia ndugu wangu. Chukua zawadi hizo zote, chukua, ingia ndani. Maana kabla ya yule jinamizi yule leo hatutaki hata, yani hatutaki shughuli yoyote yule asije akatukuta hapa. Tuanze tu ndani mapema. Okota mdogo wangu, ingia ndani.
Haya, aishi Chimwagu milele.
Malkia Joli, kazi ulioniagiza tayari nimeshaifanya. Hapo unapowaona wamezimia kidogo.
Safi sana shosho wangu Ndekwa. Hakika wewe ni kijakazi wangu mtiifu sana Ndekwa, na ninakuamini. Hakikisha unacheza na akili zao mpaka siku akija kujua wewe ni nani, meno ya mbele yote yameisha.
Asante sana Malkia wangu, ila mpaka sasa hakuna anayejua kwamba mimi niko upande wako, ila wanachoelewa wao bado niko upande wao.
Kiongozi wangu, kuwa makini sana, maana hata wao wana akili sana.
Na usiache upenyo wa wao kuhisi kama upo kinyume na wao. Ndekwa, nataka unitafutie mganga haja amzindue mwanamfalme wangu, maana nguvu zangu nikiwa kwenye himaya siwezi kuzitumia kabisa, zimezuiliwa na sielewi kwa nini.
Ni mpaka Mwasi atakapofika, hapo ndipo nguvu zako zitakapojidhihirisha.
Ndekwa, ina maana na wewe unajua historia ya Mwasi?
Namjua vizuri sana na hana historia kubwa sana kwenye hii himaya, ila fundo la siri analo babu yako. Wacha mimi niwahi kwao.
Sawa Ndekwa, mpeni heshima yake.
Hapa kuna kitu hakijakaa sawa.
Wewe mama, usi ndo mama aliyotaka msukule sio?
Ndo yeye huyu hapa huyu.
Mama kama hawataki kuishi duniani kabisa ni.
Kabisa mwanangu, unachongea sahihi kabisa.
Wewe unapata faida gani sasa kuweka msukule?
Poa, tusiongee naye sana huyu hapa. Huyu tumfanyie action. Si tuue.
Baridi hapo yenyewe subiri.
Sawa, mimi nimewaelewa, lakini kama mnavyofahamu, mimi nitabaki kama sehemu ya baba tu. Mwenye majibu husika atakuwa ni Feti. Feti,
Baba.
wewe binafsi upo tayari kuolewa na Bwana Chimwaga?
Niko tayari baba.
Okay. Basi sawa, kama mlivyosikia, binti yupo tayari, na mimi kama baba siwezi kuwa na pingamizi lolote. Nafikiri kwa hapa tulipofikia, mngenipatia hiyo posa ili kusudi mambo mengine yafuate.
Hapana. Ba mdogo, usikubali kabisa kuipokea hiyo barua. Nimekuja. Ba mdogo, haupaswi kukata tamaa mapema kiasi hicho. Hawa watoto wako hawapaswi kabisa kuolewa na mwanaume yoyote yule zaidi yako.
Tamara, mimi hilo nalifahamu, lakini kitu ambacho usichokifahamu, hapa nilipo nimezoofishwa nguvu zangu zote, yaani kwa kifupi sina chochote kile. Alafu umekuja kufanya nini? Unajua umenishtua sana.
Kule kijijini wachawi wadogo wadogo wote wanaswekwa ndani na kuvuliwa uchawi wao. Na hii ni kampeni ya Mama Kabichi. Anataka awaue wachawi wote ili amiliki kijiji kizima peke yake.
Mama Kabichi, ina maana Mama Kabichi bado yupo? Hivi unajua Mama Kabichi ndo mtu ambaye alinifanyia figisu mpaka mimi kufukuzwa kule. Mama Kabichi ni mwanamke mwenye uchu sana wa madaraka.
Nimekuja na uchawi wangu. Nimetoroka chini ya ulinzi. Nahitaji tukusanye nguvu ili twende tukapambane na Mama Kabichi. Na kwenye hili fuko kuna hazina yako ambayo ina uchawi wako wote wa kule.
Tamara, una akili sana. Yaani ulichokifanya ni sawa sana mtu ambaye anakunywa supu bila kuwa na maandazi, kisha wewe ukamletea mzigo wa maandazi. Sasa wachawi watalionja joto la jiwe kabisa.
Kwa majina naitwa Mwasi, wengi wenu mmenizoea kama Mwasi Kakoso. Jamani, nipo hapa mbele yenu kwa kuwaomba mnisapoti tunzo za Kigamboni Awards.
Kama hauelewi mfumo ulivyo, unaingia Google, unaandika Kigamboni Awards. Hapo ukishaingia inakuelekeza sehemu ya kuchagua msanii wako pendwa unayempenda, utaandika Mwasi Kakoso. Ukishaandika Mwasi Kakoso zitakuja category nyingi. Kula zinaanzia 10 kwa shilingi 1000 kwa bei ya Tanzania. Lakini ukiwa nje ya Tanzania utabonyeza namba 2 ambayo inakuletea kulipa kwa kadi. Jamani, nipigeni kura kwa wingi ili nipate kunyanyua tunzo. Na hapa mbele yangu ni wasanii wangu, watajitambulisha. Karibuni.
Kwa majina naitwa Rosie aka Chef Kijiko. Jamani, tunawapenda, tunaombeni sapoti zenu, sapoti zenu, bila nyinyi sisi sio kitu. Jamani, tunawapenda sana, tunaomba mtusapoti, mumpigie kura Mwasi hivyo.
Kwa majina naitwa Juliet, ukipenda unaweza kuniita Bi Mzuri. Tunaomba mumpigie bosi wetu kula Mwasi Kakoso ili aweze kuchukua tuzo. Jamani, mtupigie kura, mtupigie kura. Tunawapenda sana.
Wapendwa wangu, kama kuna yoyote yule atakuwa haelewi namna ya kunipigia kura, namba yangu iko hapo chini kwa maelekezo zaidi. Nawapenda sana jamani, mashabiki zangu. Najua na mashabiki wengi sana, sijui Kenya, Uganda, Marekani, wapi, sijui wapi wapi, najua ni nchi nyingi sana mnanifuatilia. Kwa hiyo naombeni support yenu ya kunipigia kura jamani, ili niweze kuwa mshindi. Bila nyinyi siwezi. Ingia Google, andika Kigamboni Awards, chagua msanii wako, utaandika pale Mwasi Kakoso. Ukishaandika Mwasi Kakoso ndio zitakuja category tofauti tofauti.